Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2025. Na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Raia Mwema ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia siri mapato TRA. Hii hapa habari yake iko ukurasa wa pili. Humphrey Polepole maswali mazito, habari iko ukurasa wa pili. Rais Samia atekesa Mwanza, tumevamiwa tukae imara kimataifa, habari iko ukurasa wa 10 na 11. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mwananchi, ikiwa kurasa za mbele wenyewe wanatuambia wanazuoni wataka haki amani kwenye uchaguzi, habari kwa ukurasa wa 3. Mapya yaibuka, habari ya Polepole, habari kwa ukurasa wa 4, na aliyoahidi JPM nimekamilisha, habari yake kwa ukurasa wa 3. Ilivyoumana Tundu Antipas Lissu shahidi kesi ya uhaini, habari kwa ukurasa wa 6. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Nipashe kurasa za mbele wenyewe akituambia maficho ya mimba za utotoni, habari kwa ukurasa wa 4. Rais Mwinyi akabidhi boti ya wagonjwa kisiwani Kojani, habari kwa ukurasa wa 2. Daktari Samia aonya wanaochafua nchi, habari kwa ukurasa wa 3. Kesi ya Lissu kwa tena kisiki mahakamani, habari kwa ukurasa wa 2. Mama wa Humphrey Polepole ataka mwanawe akiwa bado hai au amefariki, habari yake kwa ukurasa wa 18. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Dira ya Mtanzania kurasa za mbele wenyewe wakituambia Tanzania kuongoza nchi za Afrika COP 30 Brazil, habari kwa ukurasa wa 8. Daktari Samia atoa elimu ya upigaji kura, awataka kufuata taratibu zote za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, awasi wananchi kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi Oktoba 29, habari kwa ukurasa wa 2. Daktari Mwinyi akabidhi hati miliki mashamba ya karafuu, habari kwa ukurasa wa 3. INEC yatangaza idadi ya wapiga kura, habari kwa ukurasa wa 8. Wizara ya Nishati, Tume ya Mipango kufanikisha nishati dira 2050, habari kwa ukurasa wa 4. Tanzania Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, ikiwa tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2025. Tanzania Leo kurasa za mbele wenyewe wakituambia Rais Samia, tutajenga vizimba 400 ziwa Victoria, tutaongeza vingine kuongeza ajira, habari kwa ukurasa wa 3. TANESCO yajivunia maboresho kitengo cha huduma kwa wateja, habari kwa ukurasa wa 5. Kambi ya kibingwa yageuka kivutio, habari kwa ukurasa wa 3. Na TEF yataka polisi wachunguzi alipo Humphrey Polepole, habari kwa ukurasa wa 12. Rais Samia kuongoza ujumbe mkutano wa COP 30 nchini Brazil, habari kwa ukurasa wa 3. Mwananchi ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa Jumatano ya tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2025. Kurasa za mbele wenyewe wakituambia Wizara ya Nishati yawasilisha mikakati dira ya taifa 2050, habari kwa ukurasa wa 4. Katibu Chama cha Mapinduzi CCM Loya matatani tuhuma za ubakaji, habari kwa ukurasa wa 7. Mhandisi Mtivila mtaka mkandarasi kukamilisha kazi kwa wakati, habari kwa ukurasa wa 5. Njoani wamiminika kupata tiba, madaktari bingwa zaidi ya 400 wahudumia siku ya kwanza, habari kwa ukurasa wa 2. Wananchi Mwanza wamkubali Daktari Samia Suluhu Hassan, habari kwa ukurasa wa 3. Tanzania kuongoza nchi ya Afrika mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi Brazil, habari kwa ukurasa wa 4. Raia Mzalendo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM Loya kwa tuhuma za ubakaji, habari kwa ukurasa wa 4. Tanzania kuziongoza nchi za Afrika mkutano wa COP 30 Brazil, habari kwa ukurasa wa 4. TANESCO yaeleza mikakati kuboresha huduma kwa wateja, habari kwa ukurasa wa 3. Kambi ya matibabu yaweka historia mpya Enjoani, habari kwa ukurasa wa 5. Mwanza nao wampokea Rais Samia kwa vibe la ajabu, habari kwa ukurasa wa 20 na mbele. Majira ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huku kurasa za mbele wakituambia Profesa wa Misri achaguliwa kuiongoza UNESCO, habari kwa ukurasa wa 2. Maaskofu DRC wapinga hukumu ya kifo dhidi ya Kabila, habari kwa ukurasa wa 19.
Samia ahidi kuifanya Mwanza jiji la kisasa, ahidi utekelezaji miradi maendeleo, uboreshaji miundombinu ya masoko, maji, barabara zinazoingia katika jiji hilo. Habari kwa ukurasa wa 4. Mwinyi afafanua hati miliki kwa wakulima wa karafuu. Habari kwa ukurasa wa 4. Osman, wakati umefika wa Zanzibar kujitathmini. Habari kwa ukurasa wa 4. Benki ya Dunia, uchumi wa Afrika umezidi kukua. Habari kwa ukurasa wa 4. Uelekeo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapo, huku kurasa za mbele wakituambia Daktari Samia wapuuzeni wanaoichafua Tanzania. Habari kwa ukurasa wa pili. Awahakikishia Mwanza maji na barabara. Habari kwa ukurasa wa 4. Lubinga, Rais Samia amekoma kiongozi, ni shujaa wa taifa letu. Habari kwa ukurasa wa 7 na wa 8 katika gazeti hilo. Wakulima wa karafuu Zanzibar wapewa hati miliki za mashamba ya karafuu. Habari kwa ukurasa wa 4. Jamvi la Habari Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, huku kurasa za mbele wakituambia Mwenge wa Uhuru wazindua kiwanda cha kuchinjwa dhahabu Chunya. Habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Samia, tuilinde heshima ya taifa letu. Habari kwa ukurasa wa 4. Tudumishe amani, tusikubali siasa za chuki. Daktari Mwinyi. Habari kwa ukurasa wa 8. Uhuru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, huku kurasa za mbele wakituambia neema yanukia kwa wakulima mikarafuu. Habari kwa ukurasa wa pili. Ada Tadea atunga nyimbo za kuhamasisha upigaji kura. Habari kwa ukurasa wa 10. Kassim Majaliwa aagiza wizara za madini. Habari kwa ukurasa wa 3. Daktari Samia kuisuka Mwanza kimataifa. Habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Nchimbi agusia historia mpya. Habari kwa ukurasa wa 7. Taifa Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, huku kurasa za mbele wakituambia nitaibadili Mwanza iwe jiji kweli, Daktari Samia Suluhu Hassan. Habari kwa ukurasa wa pili. Kimiti, hakuna aliyefanikiwa kupitia vulugu. Habari kwa ukurasa wa pili. Katibu Chama cha Mapinduzi CCM Loya adaiwa kubaka. Habari kwa ukurasa wa 4. Mwana Spoti ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, huku kurasa za mbele wenyewe akituambia Folz akitoka Lobo ataingia, bosi azungumza. Habari yake iko ukurasa wa 12. Ni kocha wa Dar es Salaam Yanga Africa Folz, unaambiwa akitoka Lolo watazingia. Habari kwa ukurasa wa 4. Lamezi ya mkosha Shumaiko. Habari kwa ukurasa wa 22. Majira ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa katika michezo na burudani wenyewe akituambia Taifa Stars Zambia mechi ya maamuzi leo, Morocco asema hana pressure wachezaji wafunguka. Habari kwa ukurasa wa 22. Tshisekedi, michezo iwe chombo cha Umoja wa Afrika. Habari kwa ukurasa wa 22. Na Nipashe katika michezo na burudani wakituambia Harry Kane sina mpango wa kurejea tena EPL. Habari kwa ukurasa wa 21. Taifa Stars yaipania Zambia leo Zanzibar. Habari kwa ukurasa wa 22. Na Dar es Salaam Yanga Afrika yaangukia kwa kocha Madagascar. Habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club yatatizwa na viwanja vya kuwazima. Habari kwa ukurasa wa 22. Zuchu Singoki WCB ngo. Habari kwa ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika ashtukia wanaompigia debe Folz Stars dimbani leo Zanzibar na Zambia. Habari kwa ukurasa wa 22. JKT Queens kutumia vijana ngao ya jamii. Habari kwa ukurasa wa 22. Na Chunya sasa wajenga uwanja wa kisasa. Ni Jumatano Raia Mwema wakituambia katika michezo na burudani. Simba Sports Club ilishinda kwa ubora wa Motola. Habari kwa ukurasa wa 22. Na Dar es Salaam Yanga Afrika kuvimbiwa na Mbeya City si ajabu. Habari kwa ukurasa wa 22. Twiga Stars yaitwa kwa Ethiopia. Habari kwa ukurasa wa 22. Na Jamvi la Habari Tanzania katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Zombi yazidi kunena kwa Zuchu. Habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika na Lomwalido kimekamilika. Habari kwa ukurasa wa 22. Liverpool, Arsenal na Man City vita mpya ya ubingwa. Habari kwa ukurasa wa 22. Uhuru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huko kurasa za mbele wakituambia Harry Kane yakini yote Bayern Munich. Habari kwa ukurasa wa 22. Taifa Stars Zambia ni mechi ya heshima Zanzibar. Habari kwa ukurasa wa 22. Namba zinazoongea ligi kuu bara. Habari kwa ukurasa wa 22. Mastaa 25 waitwa Twiga Stars. Habari kwa ukurasa wa 22. Na bodi ya ligi yatoa maagizo. Habari yake iko ukurasa wa 22. Taifa Tanzania katika michezo na burudani yenyewe akituambia Ganti tumekuja Tanzania kushinda. Habari kwa ukurasa wa 22. Diamond Platnumz amsaidia bakteria milioni 40. Habari kwa ukurasa wa 22. Pep Guardiola andaa mnuso wa mechi 250. Habari kwa ukurasa wa 22. Taifa Stars ndo gazeti naenda kulikamata hapa, Tanzania Stars wenyewe wakituambia Grant tumekuja Tanzania kushinda, habari yake iko ukurasa wa 22. The Citizen ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia fresh data emergency pole pole abduction and disappearances, news is on page 4. Why Kariakoo still lose despite stiff competition, the news is on page 4. Samia page 4 key reform for Mwanza, the news is on page 4. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2025, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.